Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya tajwidi, na leo biiznillahi subhanahu wa ta'ala tutaingia na somo la albasmala, albasmalatu wa ahkamuha, kuleta bismillahi na ahkamu zake. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuzungumza alisti'adhatu wa ahkamuha, kuleta a'udhu billahi na ahkamu zake mbalimbali, leo tuangalie hii albasmala, yani kuleta bismillahir rahmanir rahim na ahkamu zake mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka tamshi la basmala liko moja tu, tofauti ni ile tamshi la a'udhu billahi, yako mbalimbali kwa mujibu wa khilafu za wenye ilmu, lakini tamshi pekee la basmala ni bismillahi rahmani rahim, bismillahir rahmani rahim. Na hii wakati gani utaileta? Utaileta fi awwali kulli suratin, utaileta kila mwanzo wa sura, ada isipokuwa tu surati At-Tauba ambayo haina au haikuanziwa na hii bismillahi rahmani rahim, lakini sura zote basi itabidi ulete basmala. Na vile vile utaleta fi ajzai sura, sehemu zake za sura. Ikiwa kuna sura fulani, sura Ikhlas, sura Nas, basi kila kwenye sura basi utaleta albasmala. Na wenye ilmu wametofautiana, je, bismillah ni wajib au ni mustahabba? Qaul yenye kutegemewa kwamba wajiba ni lazima bismillah kwa sababu ya kuandikwa kwake kila sura isipokuwa surati Tauba. Waliosema kwamba ni mustahabba kwa sababu kuanza kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kila tendo zuri analolifanya, tendo lolote basi hulianzia kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, ni kuonesha kwamba hakuna ulazima huo. Kwa hivyo albasmala ndiyo tamshi moja tu na unaileta kila mwanzo wa sura au unapoanza mwanzo wa Ahzab. Naam. Ama hali za basmala, basmala ikiwa unaunganisha baina sura mbili, basi kutakuwa na hali tatu tu kuu ikiwa unaunganisha baina sura mbili. Hali ya kwanza wanaita qat'u aljami', ni kuzikata zote, yani kuzitamka, yani kila aya na punzi yake. Kwa mfano, walam yakul lahu kufuwan ahad, hii ni mwisho wa sura Ikhlas. Nishamaliza hapo, naingia sura nyingine, nitanyamaza, halafu nitasema bismillahir rahmanir rahim, halafu nitanyamaza tena, kisha nitasema qul a'udhu birabbil falaq. Hii wanaita qat'u jamii, kuzikata zote, yani kuisema kila aya na pumzi yake ukasimama. Ama hali ya pili, waslu jamii, unaziunganisha zote. Kwa mfano, walam yakun lahu kufuwan ahadun bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu birabbil falaq. Unaunganisha biduni tawaqufin, bila hata kusimama, moja katika hizi tatu. Kwa hivyo hii wanaita waslu aljamii, kuunganisha zote. Ama halatu thalitha, hali ya tatu, qat'u alawwali wa waslu albasmalati biawali sura, unaikata kwanza kwa pumzi yake, kisha unaunganisha bismillahi na mwanzo sura. Kwa mfano, Walam yakun lahu kufuwan ahad, kisha unasimama, kisha unasoma bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq. Na hii kama tulivyosema biduni tawaquf, bila kusimama. Naam, hizo ndio hali tatu zinazojuzu kuunganisha baina sura mbili albasmala. Kwa hivyo hali ambayo haifai, wenye ilmu wanasema kwamba haiwezekani ukaunganisha mwisho wa sura kisha ukachukua bismillahi kisha ukaisimamia bismillahi. Hii hali hii haifai. Kwa sababu gani? Kwa sababu basmala ni awali sura, inakuwa ni mwanzo wa sura, walaysati liakhiriha. Bismillahi haijaliwi mwisho. Kwa mfano huwezi kusema walam yakun lahu kufuwan ahadun bismillahir rahmanir rahim, ukaisimamia bismillahi hapa, kisha ukasoma qul a'udhu birabbil falaq. Kwa hivyo njia hii hawaijuzishi wenye ilmu, kwa sababu bismillahi inakuwa ni mwanzo sura. Halafu vile vile kwa sababu nyingine inaweza kwa yule ambaye hafahamu vizuri Qur'an akadhani hii bismillahi uliunganisha mwisho wa sura ya Al-Ikhlas, walam yakul lahu kufuwan ahadun bismillah, akafikiria au ikamjia fikra kwamba hii bismillah ndio mwisho wa sura Ikhlas. Kwa hivyo almuhim, hali hii au njia hii haiwezi kujuzu kisheria isipokuwa tu zile hali tatu tulizozitaja. Wallahu a'lamu wa ahkam.